Nikakubali kuendesha Altezza. Sometimes inapita barabarani na ina tairi moja spare. Watu wengi wamenicheka sana, wakiona nikipita naona tumepita hapa, tumekuona baba. Lakini kwa sababu nilikuwa na lengo na nia kutaka kufanya kitu. Naona kabisa kuna tasnia, kuna vitu vinalegalega. So nahitaji kuvifanya, na vifanyaje? Lazima niwe na team kubwa, lazima niwe na kampuni ambayo inaweza kufika pale.
Pengine tuna imani na tunaaminisha hivyo kwamba production vifaa vyake ni expensive kweli kweli, ukija labda kamera kuna Sony kwa milioni 6 bodi peke yake. Pengine kuna mtu anatamani kujua thamani ya kampuni yako, labda imekuwa shilingi ngapi mpaka imesimama hivi, pengine kwa kuinspire na kuamini kwamba yes, Lukamba alikuwa anajibanabana kwa kumiliki mandinga makali, kuzuia kwenda Dubai kula bata kuenjoy nini.
Kampuni nisingependa kukuambia imekosti almost kiasi gani, lakini ni mamilioni ya hatari.
Ni mamilioni.
Yaani mamilioni ndugu yangu, nikikuingiza ndani ndo utajua investment yangu nimefanya kitu gani.
Yeah.
Yaani hapa huwezi kuelewa, lakini nikikuingiza ndani ndo utajua kwamba nilikuwa nimeamua kujiminya nikaacha starehe nikafanya investment ya.
Okay, sawa. Na kampuni yako inafanya rent ya vifaa labda kukodisha nini? Kuna wale ma videographer nao wanatamani labda kukodi vifaa au mnahusika tuna production shughuli basi.
Kwa sasa hivi kampuni yetu ipo kwa ajili ya kufanya kazi kwanza, sio kufanya renting. Yeah, sasa hivi kwa ajili ya kazi, una kazi yako na event zako na vitu vyako tofauti tofauti. Wasanii pia natoa fursa kwa wasanii ambao wanatamani unyama, tunaelewa unyama kwenye maklipu, unaelewa. Msanii ili uwe star lazima kuna vitu lazima ufanyiwe, unaelewa. Unaweza kuwa star lakini ukampata mtu ambaye anaweza kufanyia vitu vyako vya fyongo fyongo, huwezi kuonekana kwenye ubora ule ambao unatakiwa. Kuna wale watu wanatamani kuona unyama, yani unyama fulani. So yani mimi nimekuja kwa ajili ya kutatua hayo matatizo yani. Yeah.
Watu ambao wanaamini kwamba ilikuwa rahisi kama hii kampuni yako ingebeba jina lako, labda watu wanafahamu ni rahisi kwa ingekuwa na uzuri huo, lakini kwa nini imekuwa Imagix na sio Lukamba?
Yeah.
Pengine Lukamba.
Swali zuri sana na nilitegemea utategemea swali kama hilo. Kwa nini Imagix na kwa nini sio Lukamba? Unajua lazima tutofautishe. Unajua mimi sasa hivi nafanya mziki. Kuna namna usichanganye career. Kuna vitu lazima ujue ku categorize. Kuna Lukamba ambaye wanamjua ni Lukamba ni photographer, videographer, watu wanamjua huko, ndo professional yake huko. Sasa ukitaka kuchanganya changanya vitu ukaweka pale una confuse watu, umeelewa? Na lengo kuu la kufungua Imagix na sio Lukamba, unajua tuambiane tu kweli, kuna mtu from nowhere anaweza kawa anakuhate wewe tu, anakuhate wewe yani. So mimi sikutaka kuiweka jina langu kwa sababu hata Lukashnet sijaweka Lukamba pale, nikasema Lukamba si film, Lukamba si, niliweka ni vitu tofauti tofauti, lakini ipo under Lukamba. Yeah.
Natamani kufahamu sababu tulikuwa tukikutana na baadhi ya kazi ambazo zinafanywa na Imagine.
Yeah.
Je, ni Wasafi walikuwa wanakuzuia wewe kuitambulisha kampuni hii ukiwa bado uko Wasafi? Na kama walikuwa hawakuzuii, kwa nini umekuja kuitambulisha sasa hivi na pia kutokana na baadhi ya kazi zake ambazo zimefanywa awali?
Okay, swali zuri sana. Hii kampuni imeanza kama mwaka mmoja, tumeanza mwaka mmoja, Mwaka mmoja ambao tumeanza kufanya hizi kazi, lakini mimi sikuwa mbele, niliamua kukaa nyuma kwanza na sikutaka kuizindua kwa wakati huo, niliacha ikawa inaendelea, nikasema muda sahihi utafika, kwa sababu bro, to be honest, watu wanataka kukuona kwenye kazi. Kampuni haiwezi kuwa na nguvu kama wewe huwezi kuwa unafanya kazi. Kuna watu wanamtaka Lukamba aje kwenye kazi yako. Umeelewa? Wanataka kumuona Lukamba kwenye kazi.
Na sasa hivi tunaanza kukutana naye.
Sasa hivi mnani, yani labda niwaambie kwa sasa hivi niko tika tika 24 hours CEO, kuna nitaonyesha ofisi yangu. Nimetulia, hapa ndio maskani. Ndio sehemu ambayo utazunguka utamkuta Lukamba hapa. Nimetulia.
Lukamba, umezungumzia swala la kwanza, mambo vipi?
Naam. Safi mwanangu.
Hongera kwa kazi.
Hali bwana.
Kazi nzuri.
Asante sana.
Sawa, umezungumzia swala kwamba unaweza ukafanya kazi.
Kazi wala wasanii ambao wanahitaji video kali kali kwa ajili ya kwa brand na vitu kama hivyo. Kwa maana hiyo una uwezo wa kufanya kazi na wasanii wengine baada ya kumalizana na Diamond.
Okay, swali zuri sana. Na ni tunaenda kiprofessional. Naweza nikafanya kazi na msanii yoyote kupitia kampuni yangu, ila sio yeye kuniajiri. Hii tuweke clear. Siajiriwi na msanii yoyote Tanzania. Hii tuweke clear. Ila msanii anaweza kufanya kazi na kampuni yangu ya Imagix Media.
Tumalize kidogo. Issue ni hela au si?
Yeah.
Si hela.
Ila yes.
Ni kampuni pia tunatafuta hela. Nataka kukulipa hela unaotaka wewe. Fanya naye kazi.
Anategemea na brand yake.
Niongezee hapo. Ikitokea sio msanii wa Tanzania, either Nigeria, labda Wizkid, Davido akakucheki anahitaji kuwa wewe uwe videographer wake. Je, kuna uwezekano wewe kukubali na kuiacha ofisi yako?
We ingekuwa wewe Davido au Wizkid amekuomba wewe uende kwa videographer yako ungekataa?
Nakuuliza wewe.
Mimi siwezi kukataa. Ndio maana nimekwambia iko hivi. Tunachokifanya ni haina maana kwamba na kashfu au naongea vibaya kuhusu wasanii wetu, ila tujaribu kuwa tunaangalia na level. Kuna level ukishapiga utakiwa kurudi nyuma. Kama anataka huyo msanii niweze kufanya naye kazi, inatakiwa apite ile level ya Diamond aliyokuwepo pale. Kama hajaweza kupita, mimi siwezi kufanya.
Diamond akitaka kukurudisha?
Tutafanya.
Eh?
Tutafanya.
Utafanya?
Sasa hivi tutafanya kwa sababu tutafanya kwenye way. Sasa hivi atakuwa anakuja kwenye kampuni yangu ya Imagix. Lukawise na show ya Wasafi Festival. Tunafanyeje? Naita vijana wangu na crew ya vijana ndugu yangu, na nimetangaza na natangaza nafanya audition na nawanoa vijana wangu wenyewe na vijana wangu na wabrandi wanakuwa kina Lukamba. Yani ukimwona kijana wangu unaona kabisa yule Lukamba yule. Yani ni tuition kwanza mwezi mzima no kufanya kazi kwanza. Yani ndio plani yangu, ni plani ni kuwanoa vijana wangu waweze kufanya kazi kwenye ufanisi wa kiinternational. So kumradi tu kwenda tu kazi imefanywa fanya, ufanisi. Alafu iko hivi, sisi kampuni yetu hatuna longolongo ya kuweka mtu analeta kazi yake anapewa si wiki ijayo. Huo ujinga si hatufanyi. Kama mnavyonijua, mimi ni mtu ambaye nilikuwa natoka kwenye show saa 8 usiku namaliza saa 8, saa 9, saa 2 Simba anayo clip. So clip tu, clip, maklipu, picha zote, kila kitu. So hiyo ni malalamiko ya watu wengi sana, wameniambia Lukamba unafungua kampuni, kuna watu wanafanya harusi yao, unakuta harusi mpaka wiki ijayo na imeshachacha, watu wanataka kesho asubuhi TBT.
Wanapost TBT.
Sasa mtu anataka leo ametoka kwenye harusi yake, yuko honeymoon na mwanamke wake, asubuhi ana tweet tu, jana ilikuwa hivi, jana ilikuwa hivi, jana ilikuwa vile. So tunazingatia vitu kama hivyo yani. Ndio bwana Mike,
Kwanza hongera sana tunajivunia kuona umepiga hatua, lakini kwa hatua hii inatuaminisha moja kwa moja kwamba sasa wewe na Diamond mmemalizana, kila mtu amechukua 50 zake.
nashukuru sana. Nashukuru sana.
Hello?
Sasa hivi kila mtu anapambana kwenye zoni yake. Diamond anapambana kwenye zoni yake, wewe unapambana kwenye zoni yako.
Salama, niko kwenye press conference, naomba unicheki baada ya saa 1.
Kwa kauli hii ni rasmi kwamba umeachana na Diamond, akikuhitaji anakuhitaji kwa malipo kama mtu ambaye unamiliki kampuni kumpatia huduma.
Unicheki baada ya press conference, baada ya saa 1.
Naweza nikasema mimi ni bosi sasa hivi. CEO. Shukuru Mwenyezi Mungu, si haba, sio jambo dogo. Nimepambana sana wanangu, nadhani nyio waandishi ambao mko hapa ndugu zangu mnaelewa ninachozungumza hapa, mnakielewa. Nimepambana sana, nimepambana sana kiukweli, nimepambana sana. So kuna muda ikifika lazima na sisi tupambane. Lazima na sisi tufike pale walipofika. Ndio lengo kuu, sio vita hii. Hii sio vita yani, wala sio ugomvi wala sio kitu chochote. Lengo kuu na sisi tufike walipofika, tuzidi kusaidia vijana wenzetu. Leo Lukamba kufungua Imagix Media ni fursa kwa vijana wenzangu. Mtaajiri watu hapa, kuna watu wengine watapata riziki. Kama unavyoona hapa, mimi na crew bro, Dr. Almasi hapa na Jose Mlelo hapa, ni watu ambao wanafanya vitu vingi.
Na mabodi, unaona hapa wanapata riziki. So mimi nikienda